Beki kabisa huyu mwingine ambaye alikuwa na sakata zito sana na klabu hiyo ya Simba, namzungumzia Babu Onyango ambaye sakata lake lilifika hadi TFF wakamuongezea miezi 6, lakini ndani ya miezi 6 hiyo ikaisha, bado anahitaji fedha. Wana Simba wanashindwa kumtimizia hivyo vigezo, na huyo beki anategemea kujiunga na klabu hiyo ya Yanga siku za karibuni. Wanafanya makubaliano kwa sasa. Unavyomwangalia Onyango na umri wake ule, akifika pale Yanga anaweza akapata namba sawa sawa, anaweza akacheza vizuri, maana tukiangalia katika mechi hizi za karibuni tunamuona kabisa sio Onyango yule ambaye tulomzoea alokuja mara ya kwanza pale Simba.
Joash Onyango Solex ni beki mzuri, alafu kuna sakata fulani, kuna kipindi kocha ni Zoran Maki. Joash Onyango alionyesha kwamba kutoridhishwa na maamuzi ya kocha yule kumweka nje. Alafu Joash Onyango alipeleka mkataba wake TFF. TFF walimpa mbinu, walimwambia terminate mkataba wake, akisha terminate aombe radhi ili arudi. Na waliporudi wakampa, kwa sababu ulikuwa mkataba wake unaenda mwisho, wakampa mkataba wa miezi 6. Na miezi 6 walimpa Joash Onyango Solex imeisha, na pia anarudi kufanyaje? Kutaka pesa nyingi sasa, kwa sababu lazima wamsajili ili apate pesa nyingi. Umeona? Ndio maana Onyango akanini? Ndio maana Onyango akawa anataka mzigo mkubwa sasa hivi, kwa sababu mkataba wake unaenda mwisho. Na ukiangalia Yanga pia wametia miguu yao, wanataka Inonga wakimleta pale wamlete pia na Onyango ili waweze kuwasaidia katika mashindano ya kimataifa na wachezaji, kwa sababu wana experience. Kwa hiyo hapo kuna mzozo hapo. Kwa hiyo Onyango anataka dau kubwa, mzigo mkubwa. Kwa hiyo ni Simba wao kukaa chini kumpa mzigo mkubwa Onyango, anaweza akabaki.
Kwa hiyo unavyomzungumzia Onyango, anaweza akafika pale Yanga na akacheza vizuri zaidi kushinda akiwa pale Simba.
Hivyo vyote vinawezekana, kwa sababu Onyango hata Simba hawezi kucheza, hachezi vibaya. Anacheza vizuri. Kwa hiyo inawezekana, sababu wachezaji wanatofautiana. Anaweza kaenda Yanga ikawa upepo wake usiwe mzuri akakaa benchi, anaweza kaenda Yanga upepo wake ukawa mzuri akacheza. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hiyo Onyango unavyofikiri kwa umri wake ule na kiwango chake sasa hivi anaonekana yuko fiti kabisa. Kwa Yanga anaweza akapata mkataba wa miezi mingapi au miaka mingapi?
Huwa wazee kama wale wanapewaga mwaka mmoja mmoja tu.
Mwaka mmoja tu kuitumikia timu kubwa kabisa ya Yanga African. Tunamalizana na Yanga, tunahamia katika klabu kubwa kabisa ambayo imewakilisha Tanzania kwa vitu vingi sana, hususan katika mashindano ya klabu bingwa. Anazungumzia Simba Sporting Club. Wana wekundu wao bwana, wanaonekana wana mgogoro sana sana sana, wanampoteza mchezaji wao Inonga Baka, lakini pia usajili wao wa Saido Ntibazonkiza unasuasua. Kwa sababu gani mambo yanasuasua kwa Simba kuto kumsajili mchezaji huyo ambaye Saido Ntibazonkiza waliahidi watamtambulisha tarehe 22, lakini ikashindikana. Tunategemea siku za karibuni hizi kumtambulisha mchezaji huyo Saido Ntibazonkiza. Simba unaonekana hivi kama wameyumba hivi kiuchumi. Unazungumziaje Simba? Wabadilike wapi? Maana ni klabu kubwa sana ya hapa Tanzania ambayo inawakilisha.
Siku zote klabu ikiwa na mgogoro, siku zote klabu ikiwa na maneno maneno na pande mbili huwa haisongi mbele. Management itakiwa itulie, ifanye maamuzi mazuri. Sababu kuna mambo ya uchaguzi haya. Mambo haya wanataka kuchagua viongozi wengine. Kwa hiyo hapo ndo kuna mtafaruku. Alafu kuna mambo ya ubaguzi. Kwa hiyo sasa wao wakiendelea na namna hiyo na imani watapiku huyo nani Inonga nini Yanga atawapiku na Inonga ataenda zake huko, na wasipoangalia huyo Saido Ntiba, wasipoangalia anaweza akabaki Geita. Ikiwa vigezo na manini hawajamtimizia anaweza kubaki huko. Lakini kinachotakiwa Simba wao watulie, sio kama Simba hawana hela. Simba watu watulie na wafanye maamuzi, wachukue wachezaji wazuri waweze kusonga mbele.
Lakini Saido Ntibazonkiza anaonekana kama wametangaza hivi, wameshampa mkataba, bado kumtangaza tu mchezaji huyo kama ilivyofanyika kwa Faisal Salum kule Yanga kwenda Azam. Lakini pia Saido Ntibazonkiza naye tayari amesha saini, anasubiri tu kutangazwa kuwa mchezaji halali wa Simba Sporting Club.
Vyote vinawezekana. Sawa, Wamempa mkataba na amesaini na nini, wasubiri kutangaza. Ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo sisi tusubiri muda, kwa sababu dirisha dogo tarehe 15 mwezi wa kwanza linaisha. Kwa hiyo sisi tusikilizie, tujue mambo atakuwaje, kama kweli wamemchukua atawasaidia na squad itakuwa vizuri.
Bwana Mudathiru Yahya pia anazungumzwa sana kujiunga na klabu hiyo ya Simba Sporting Club. Tuje kwanza kwa Mudathiru Yahya, anaondoka pale Azam, anakuja Simba Sporting Club akiwa kwenye kiwango bora sana, na sasa hivi anaonekana kule kama hapati namba vile, amezidiwa na kina Kamiko. Unavyomuona Mudathiru Yahya kucheza mechi karibia nyingi hivi, anaingia dakika 80 70 hivi ndo anakuja kucheza, anaenda Simba Sporting Club ambayo ina uhitaji sana na wachezaji hao. Unamzungumziaje Mudathiru Yahya?
Mudathir Yahya ni mchezaji mzuri na pia ameisaidia sana Azamu, amechukua ubingwa akiwa na Azamu. Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezaji mzuri, na pia kama Simba wakijitahidi wakifanikiwa kumchukua yule mchezaji atawasaidia, sababu atawasaidia kwenye kama tunavyoona katika eneo la Simba midfield pale lina shida sana kwenye huo ukabaji. Kwa hiyo wakiwezekana wakimchukua nini Mudathiri itawasaidia kwao.
Bwana Simba wanaonekana wanajichanga changa karata zao mpaka wanamuuza beki wao Inonga Baka, anaenda kule Yanga kwa ajili ya kumsajili mchezaji mmoja tu na kumuongezea mchezaji mwingine. Nazungumzia Kwame Opoku kutoka Uganda, huyu mchezaji ambaye wanamtaka sana wana Simba, wanamtaka sana wana Simba. Kwame Opoku unamzungumziaje huyu?
Kwame Opoku ni mchezaji mzuri na ni raia wa Ghana na ni mpachika mabao mzuri. Kwa hiyo kama ulivyosema Simba pia na matatizo ya striker, na pia hivi karibuni unavyoona mechi ya juzi Moses Phiri ameumia. Kwa hiyo pale mbele kutasusua. Alafu tuna game, wana game kubwa sana zinawaface na Februari nini klabu bingwa inaanza. Kwa hiyo Kwame Opoku wakimsajili itakuwa ni vizuri, atakuja kuwasaidia.
Bwana, tutoke kwa Kwame Opoku, lakini kuna mchezaji ambaye wanampenda sana wana Simba na mchezaji ambaye ana mafanikio sana, anapostiwa sana na Kafu, namzungumzia Jose Luis Miquissone. Amepunguza mshahara wake kujiunga na wekundu wao wa Msimbazi, lakini wekundu wao wa Msimbazi licha ya kupunguziwa hadi mshahara wanaonekana kama kushindwa kumchukua mchezaji huyo. Unaizungumziaje Simba ambayo iko katika wakati mgumu sana na inawahitaji wachezaji wao kwa wakati mzuri sana kwa wakati huu, ukizungumzia sana sana na mashindano makubwa zaidi?
Luis Jose Miquissone kwanza ni mwanafamilia wa Simba na ni mchezaji wa Simba, alikuwa mchezaji wa Simba na ni mchezaji ambaye amepata mafanikio yake kutoka Simba. Kwa hiyo mimi kwangu hilo halina shaka, ni kwamba yeye akiamua kupunguza mshahara wake na kujiunga na Simba yote inawezekana. Ikiwa hicho ni kipengele, pia Simba itakuwa imekosa mtu muhimu, lakini kwa Luis Miquissone yeye mwenyewe kama kwa mapenzi yake akiamua kushusha mshahara, anaweza kuja kwenye squad ya Simba na akasaidia.
Bwana Jose Luis Miquissone anaonekana na migogoro, lakini wana Simba hapo hapo wanataka waingilie kati hivi, wana Yanga African bado wanataka waingilie kati katika kumchukua mchezaji huyo Jose Luis Miquissone. Wamejizatiti sana Yanga African. Unamzungumzia Jose Luis Miquissone unafikiri anaweza kajiunga na Yanga African akaiacha Simba klabu yake ambayo imemlea?
Sidhani kama hilo hicho kitu kinawezekana kirahisi. Lakini mbele ya pesa yote inawezekana. Lakini kwa hapo sidhani kwamba kirahisi inawezekana kitu kama hicho. Kwa hiyo tusubirie muda ukifika utatueleza, utatuonyesha kwamba jamaa ataenda huko Yanga au ataenda zake Simba.
Kwa hiyo unavyozungumzia hii Simba, unavyoiona ipo katika migogoro, unawashauri nini viongozi wa Simba ambao wapo migogoro na wadhamini wao kabisa? Ukiangalia posti za juzi ambazo zimeenea sana kuhusu magari hayana mafuta, hayafanyiwi service, wachezaji wanashindia mkate, wanatoa pocket money zao, lakini pia mchezaji wao ambaye anategemea sana, namzungumzia Moses Phiri, ameweza kuumia, amepata majeruhi. Unaizungumziaje hii Simba ambayo ina migogoro, inaweza ikafanya kitu katika mashindano makubwa zaidi ya huko klabu bingwa?
Wenyewe nakwambia mgogoro ni adui mmoja mkubwa sana wa mafanikio. Ikiwa sehemu ina mgogoro haiwezi kufanikia. Hata ukiangalia nchi ambazo zina mgogoro, zina vita vita katika masuala ya mafanikio yanarudi nyuma. Na Simba wanachotakiwa, kwa sababu wakiendelea na mgogoro huo, Yanga atachukua ili kombe mara 4 mara 6 kama anavyosema Manara mara 6 mfululizo, hizi timie zile 10 alizozisema, inawezekana wakiendelea na mgogoro wao. Lakini wakikaa chini wakijirekebisha kabla hizi mechi hazijaendelea, wanaweza wakawa nini, wakatimiza malengo yao.
Kuona hapa neno gani mashabiki wa Simba lakini pia na viongozi wa Simba?
Mashabiki wa Simba watulie tu, waisapoti timu yao kwenye hali yoyote, kwa sababu kuna kipindi hicho Yanga kiliwatokea, waliwacheka, walitandaza bakuli na nini, lakini Mungu kawafungulia leo hii Yanga wanawacheka wao. Kwa hiyo hicho ni kipindi cha mpito tu, kinachotakiwa wao Simba wajijenge na kwa umoja, umeona, watulie, waisapoti timu yao, inaweza ikafanikiwa na mambo yakatulia kukaa sawa.
Tuzungumzie mchezo wa KMC unaochezwa tarehe 26 hapo. Wanaenda kucheza na KMC. Kumbuka walipoteza Taifa kwa bao 2-1. 2-2 hao walitoka sare ya 2-2. KMC ipo Mwanza. Wanamsubiri Simba ambaye Simba yupo katika migogoro na wachezaji wao. Ukizungumzia mchezaji wao hapa mbele ambaye anafanya pressing kubwa sana, ameumia, ni majeruhi. Unazungumziaje hii Simba ambayo inaenda kucheza na KMC katika mchezo wa tarehe 26?
Mimi huo mchezo mimi naweza nikawapa asilimia nyingi tu Simba anashinda. Sababu uwanja huo huo Geita Gold alikula 5 na huo Moses Phiri ambaye alikuwa kaumia hajafunga hata mechi hata goli moja katika hiyo mechi, na watu wakashinda 5. Kwa hiyo kinachotakiwa sisi kujua tu kwamba Simba huaga akijeruhiwa mara moja hawezi tena kukubali kujeruhiwa mara pili. Kwa hiyo Simba atajitahidi na kujizatiti, na akiangalia kama hivyo alipoteza kwa draw kule mechi Kagera, kwa hiyo yeye atajitutumua ili ashinde, na KMC nadhani haitoweza kumsimamisha Simba. Simba atashinda tu hiyo mechi.
Namuona Mgunda wamempa mechi kadhaa tu, wanataka wamtimue pale Simba, lakini Simba ambayo ipo katika mgogoro.